Mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu.
Ninakusalimu mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, nikimtukuza Mungu kwa sababu ya Jumatatu hii njema ambayo Bwana ametupa kukutana pamoja nawe. Ninataka nikuletee ujumbe wa kinabii asubuhi ya leo kwa ajili yako, ukatembee nao kukutia nguvu katika siku njema hii ya leo. Neno la Mungu, ujumbe wa kinabii ambao ninataka niseme nawe ni ule ujumbe ambao Mtume Petro anausema katika Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 na wa 19. Anasema hivi: nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani Kristo. Baba, ninakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo aje atuokoe kutoka kwenye utumwa wa dhambi, lakini pia kutoka kwenye kila aina ya laana na mikosi. Baba, ninaomba ufunuo wa neno hili. Mungu, ukazungumze na kila mmoja wetu ambaye anaenda kusikiliza ujumbe huu asubuhi ya leo. Ninaomba Roho Mtakatifu ukatufunulia akili zetu, tukapate kuelewa na maandiko, nawe Mungu ukatukuzwe katikati yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ninataka nizungumze maneno machache kwa habari ya sadaka ya ukombozi. Kumekuwa na mafundisho ya uongo mengi sana ambayo yamekuwa yakifundishwa kwa habari ya sadaka ya ukombozi. Mtu mmoja alinipa ushuhuda akaniambia kwamba kipindi fulani alipita kwenye mtihani kwa sababu aliyekuwa mchumba wake alikata mawasiliano bila sababu yoyote. Sasa ndugu huyu akasema, mimi nitamshtakia kwa Mungu. Akaenda kwa mtumishi mmoja hivi, mtu mmoja ambaye anaitwa mtumishi, akaenda akamwambia shida yake. Yule mtumishi akamwambia atoe sadaka ya ng'ombe kwa sababu anamuona mchumba wake na huyu ndugu amechukuliwa na mwanamke wa Kitanga. Sasa ndugu huyu akamwambia, mbona sijaelewa? Akamwambia, okay, basi toa 700,000 kama thamani ya ng'ombe huyo. Yule ndugu akamwambia sina. Akasema toa 500,000. Akasema sina. Sasa ndugu huyu anasema, yani tulivyokuwa tunaongea utadhani tunauziana biashara. Anasema alivyotoka hapo hakurudi tena. Pamoja na kwamba walikubaliana kwamba kesho yake ampelekee shilingi 200,000, lakini hakwenda tena. Nimeshuhudia watu wengi wakitoa ushuhuda kwa ajili ya mambo haya, jinsi ambavyo wamekuwa wakitapeliwa na watu kutoa sadaka inaitwa sadaka ya ukombozi. Ndugu mmoja ambaye alinipa ushuhuda mmoja aliniambia, mtumishi wa Mungu, mimi namshukuru Mungu kwa maana hata kama ninapokuwa eneo lolote lile huwa ninapenda kuwa makini sana kujaribu kusikia watumishi wanazungumza jambo gani. Alienda kwenye kanisa la mtumishi mmoja na ulipofika wakati wa kuombewa, yeye akasogea mbele ili aweze kuombewa. Wale wahudumu wakamuuliza, una sadaka? Akawaambia hana. Wakamwambia huwezi kuombewa kama huna sadaka. Akabaki amedua. Ndugu yangu, wako watu ambao wamekuwa wakiwadanganya watu kwa habari ya sadaka ya ukombozi. Lakini ninataka nikujenge siku ya leo. Mungu Baba Alimtoa mwana wake mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo kama sadaka kuu ili kuweza kutukomboa sisi kutoka kwenye utumwa wa dhambi na kutoka kwenye utumwa wa kila aina. Mtume Petro anatufunulia jambo hili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ya kwamba hakuna sadaka nyingine. Lakini anasema pia kwamba sadaka hii ya Bwana wetu Yesu Kristo haiwezi ikalingana na fedha wala dhahabu wala kitu kingine chochote kile. Hakiwezi kutukomboa kutoka kwenye utumwa isipokuwa damu ya thamani ya mwana kondoo Yesu Kristo asiye na ila, Yesu Kristo aliye hai. Sadaka hiyo ndiyo sadaka pekee ambayo inaweza ikatuokoa. Pendwa msikilizaji wangu, nakusihi sana katika jina la Yesu Kristo, ni muhimu kutulia ndani ya neno la Mungu, kujifunza vitu kwa undani na kwa kumsikiliza Roho Mtakatifu. Watu wamejikuta wameingia kwenye matatizo makubwa sana kwa sababu ya kuambiwa watoe sadaka ya ukombozi. Na kwa kuwa mtu anajikuta yuko kwenye matatizo makubwa, nguvu za giza zinamsumbua, ajira hapati, matatizo chungu nzima, basi akiambiwa kutoa sadaka ya ukombozi anadhani ndiyo suluhisho. Akiambiwa kutoa fedha fulani anadhani ndiyo suluhisho. Mpendo wangu, hakuna fedha wala dhahabu ambayo inaweza kukukomboa kutoka kwenye utumwa huo unaokusumbua. Hakuna. Kama tulivyoona, kama ambavyo neno la Mungu limesema nasi, Bwana Yesu alifanywa kuwa sadaka kuu ya limbuko kwetu, na Mtume Petro leo anatukumbusha kwamba si fedha wala dhahabu vinaweza kutukomboa kutoka kwenye utumwa wao wote, ni damu ya mwana kondoo Yesu Kristo pekee. Nimesikia watu wakiambiwa ndugu yako eti alikuwa amechukuliwa kichawi, amechukuliwa msukule, sasa wanaambiwa watoe sadaka ya kumkomboa arudishwe duniani. Nimesikia mtu mwingine anaambiwa utajiri wake umefungwa, hivyo anatakiwa atoe sadaka ya ukombozi ili utajiri wake uweze kufunguliwa, uweze kurudi. Nimesikia mtu mwingine anaambiwa mwanao ufahamu wake umeibwa, hivyo atoe sadaka ya ukombozi mtoto wake arudishwe akili. Nimesikia mtu mwingine kwamba ameambiwa atoe sadaka ya ukombozi mumeo aweze kurudishwa nyumbani, maana amemtelekeza. Wewe binafsi unaweza kuwa na shuhuda mbalimbali kwa habari ya sadaka ya ukombozi katika maeneo mbalimbali. Yamkini wewe unanisikia labda uko kwenye maeneo ambayo hujawahi kusikia jambo hili, lakini watu ambao wameishi mjini wanaelewa jambo hili, wamekutana na jambo hili kwenye maeneo mengi sana. Ninataka nikusaidie mwana wa Mungu. Nadhani huu ni uganga wa kienyeji ambao watu fulani fulani wanataka kufanya ndani kwa kutumia jina la Yesu. Hawa si watumishi wa kweli wa Mungu. Uganga wa kienyeji sasa umeanza kuingia makanisani, wapendwa. Maandiko yanasema Kristo alitukomboa kutoka kwenye laana ya torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu yafikirie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Neno hilo linatoka katika Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14. Hakuna sadaka ya namna hiyo ndugu ya ukombozi. Hakuna sadaka pekee ya ukombozi, ni damu ya mwana kondoo Yesu Kristo ambayo ametoa bure. Hatuwezi tukailipia fedha, hatuwezi tukailipia dhahabu, hatuwezi kuilipia jambo lolote. Huwezi. Mambo hayo yalifanyika kwenye Agano la Kale. Yalifanyika kwenye Agano la Kale. Watu waliambiwa kutoa sadaka ya ukombozi kwa ajili ya jambo fulani. Sadaka zile zote Yesu alikuja kuzilipa pale msalabani. Sadaka zile hazikuweza kufaa jambo lolote. Biblia inasema damu ya mbuzi na ya mafahali na majivu ambayo watu wa kwanza waliweza kunyunyiziwa hazikuweza kutosheleza, lakini damu ya Yesu ni dhabihu iliyo kamili, ni sadaka iliyo kamili ambayo inaweza ikatukomboa kutoka kwenye utumwa wao wote, kutoka kwenye laana, kutoka kwenye mikosi iwayo yote. Hakuna fedha wala dhahabu wala mifugo ambayo tunaweza tukatoa kama sadaka kusupplement kitu hiki. Hatuwezi ndugu yangu, hatuwezi tukawa na mbadala wa damu ya Yesu. Hatuwezi tukawa na mbadala wa sadaka ya damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Hakuna sadaka nje ya damu ya Yesu inayoweza kutukomboa. Huwezi, hata kama ukitoa bilioni kumkomboa ndugu yako. Ndugu yangu, ingelikuwa ni hivyo watu kutoa sadaka, ninadhani matajiri wangekuwa wanaongoza kwenye wokovu, wangekuwa wanaongoza, na Mungu huyo angekuwa ni feki, asingestahili kuhukumu ulimwengu huu. Lakini Mungu akatoa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo bure, ili masikini, ili tajiri akaweze kukombolewa kwayo. Kwa damu ya Yesu mtu unatolewa kwenye ukombozi, unatolewa kwenye laana, unatolewa kwenye mikosi, unakombolewa bure, maana Yesu alitoa damu ya Yesu, alitoa damu yake pale msalabani kwa ajili yetu.
Alitoa damu yake pale msalabani kwa ajili yetu, ndugu yangu. Damu ya Yesu imekwisha kutukomboa pale msalabani. Ingekuwa imekwisha kutukomboa, isingelikuwa hivyo, wako matajiri Bwana wasingekuwa wanahangaika, wangeweza kutoa fedha zao, wangeweza kutoa fedha zao, wangeweza kutoka kwenye utumwa. Hili ndilo ambalo baadhi ya watakatifu yaliwafanya waasi baadhi ya madhehebu, kwa sababu wokovu ulikuwa unatokana na fedha. Watu wakitoa sadaka ya fedha wahesabiwe waweze kutakasa dhambi zao. Watu wengine wakasema haiko hivyo, dhambi zetu tunaokolewa kwa bure, kwa neema ya Mungu tunaokolewa bure kabisa. Ndugu yangu, ninakusihi sana katika jina la Yesu, Mungu afungue ufahamu wako. Asitokee nabii yoyote wa uongo, mwalimu yoyote wa uongo, mchungaji yoyote wa uongo, mtume yoyote wa uongo, mwinjilisti yoyote wa uongo, mtumishi yoyote wa uongo wa kukudanganya kwamba utoe fedha au kitu chochote kwa ajili ya kufanya ukombozi. Hakuna sadaka ya ukombozi nje ya damu ya mwana kondoo Yesu Kristo aliye hai. Ingelikuwa kutoa fedha, tungeweza kuwakomboa watu, tungeweza kukombolewa kutoka kwenye utumwa. Matajiri wangeongoza, wangeongoza kukombolewa, tena wangeongoza hata katika wokovu. Hakuna sadaka namna hiyo, mpendo wangu. Pokea ahadi ya Roho Mtakatifu kwa njia ya imani. Damu ya Yesu imeshamaliza kila kitu. Yamkini watu hawajui nguvu iliyomo ndani ya damu ya Yesu, ndio maana wanataka kufanya mbadala kwa kuweka fedha na dhahabu zao. Lakini ndugu yangu, damu ya Yesu na jina la Yesu ndio vitu pekee ambavyo vinaweza vikatukomboa. Ndio maana watu wengine kwa sababu ya kutokujua thamani ya damu ya Yesu na jina la Yesu wamekuwa wepesi kuamini kutoa vitu fulani fulani kwa ajili ya ukombozi. Wamekuwa ni wepesi kuamini waganga wa kienyeji, wamekuwa wepesi kuamini wachawi kuliko kumwamini Mungu, kwa sababu hawaiamini damu ya Yesu, hawamwamini Yesu, hawaliamini jina la Yesu, kwamba damu ya Yesu na jina la Yesu vinaweza vikatukomboa kutoka kwenye laana iwayo yote. Ewe ndugu yangu, mwamini Yesu utoke kwenye laana. Hapo ndicho chanzo cha kukombolewa. Neno la Mungu linasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita. Ikiwa unapita kwenye laana, ukimwamini Yesu leo utatolewa kutoka kwenye laana, maana utaunganishwa na agano jipya, agano la damu ya Yesu, agano la neema. Mungu atakuweka huru. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu. Ninakutakia baraka za Mungu. Tafakari ujumbe huu. Kama utaona unatamani kutoka kwenye laana iwayo yote, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu inaweza kukomboa. E Mungu wangu li hai, ninaomba kwa ajili ya ndugu yangu huyu ambaye amekuwa akipita kwenye laana na mikosi. Ninaomba damu yako Yesu ikamweke huru, ikamweke huru kuanzia leo katika jina la Yesu. Msikilizaji wangu, yamkini umesikia ujumbe huu na Roho Mtakatifu anazungumza nawe, unatamani damu ya Yesu ikukomboe kutoka kwenye laana ambayo imekuwa ikikusumbua. Ninataka leo umwamini Yesu. Ninataka leo umwamini Yesu utoke kwenye laana hiyo. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Laana na mikosi vimenisumbua. Nimehangaika kwa muda mrefu, lakini leo ninataka unitoe kwenye laana hizi. E Yesu, ninaomba unihurumie. Ninatubu dhambi zangu, uovu wangu na makosa yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Yesu, ninaomba Roho wako Mtakatifu aingie ndani yangu. Kuanzia leo nikutumikie Bwana na sehemu ya maisha yangu yote iliyo mbele yangu, katika jina la Yesu. Amen. Baba, ninamwombea ndugu yangu huyu ambaye ameomba ombi hili kwa imani. Bwana Yesu, ninaomba nguvu yako iwe juu yake. Safisha uovu, makosa na dhambi zake kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Nami ninavunja kila aina ya laana kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo aliye hai, iliyotukomboa kutoka kwenye kila aina ya laana na mikosi katika jina la Yesu. Ninamfungua ndugu yangu huyu kutoka kwenye mikosi na laana hizo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninanyunyiza damu ya Yesu juu yake. Mungu ukampigania sasa kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mpendwa msikilizaji wangu, kama umesali sala hii pamoja nami, hebu ningependa nikaweze kuomba pamoja nawe baada ya kipindi hiki. Wasiliana nami kupitia namba 0758 443873.
0758443873 au 0786969273. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagiru wa Shagiru, na kutakia baraka za Mungu. Amen.